Hauwezi kujua wewe ni nani kama hujui. Nimeanza kwa kusema ukiniuliza jina langu nasema ni nani, yani siwezi kuhangaika, nasema mimi ni fulani fulani. Amen. Lakini huo ni utambulisho ambao nimepewa na mwanadamu, baba yangu mimi. Sawa? Lakini upo utambulisho ambao ni halisi niliopewa na nani? Na Mungu aliyenifanya niwe wapi? Duniani. Amen. Si tunaelewana? Kwa hiyo Biblia nzima ni Mungu anajieleza, anajifunua. Kwa hiyo leo tunakwenda kujua utambulisho wetu. Amen. Amen. Tutakwenda kuangalia kwa ufupi sana. 3 principles for receiving anything from the kingdom.
Kanuni tatu za kupokea kutoka katika ufalme wa Mungu.
Haleluya. Nimesema nini? Kanuni. Kwa hiyo hii Yohana sura ya 9, ni Yesu alikuwa akipita-pita kama kawaida yake, alikutana na kipofu mmoja. Haleluya. Kwa hiyo naomba tusome hapo kwa haraka haraka Yohana sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Ukifika sema amen. Haleluya. Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza. Alimuona nani? Mtu kipofu. Huo ni utambulisho amepewa na nani? Tunaelewana? Watu wamemuita ni nani? Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Ndio hivyo hivyo unaulizwa leo. Yaani Yesu angekuwepo leo angeulizwa. Kwa mfano mimi ningekuwa ni mgonjwa, mimi siumwi, ningekuwa ni mgonjwa, Yesu angeulizwa, ni nani aliyetenda dhambi? Ni huyu kijana au ni wazazi wake? Kwa nini ni mgonjwa kiasi hiki? Amen. Haleluya. Au kwenye masomo anauliza, kwa nini huyu anafeli sana? Ni kwamba itakuwa ni mizimu au ni wazazi wake? Yaani kuna utambulisho, wanadamu wanataka kujua chanzo cha tatizo ni nini. Amen. Na chanzo cha tatizo kinaanza na utambulisho. When a purpose of a thing is not known, abuse is inevitable.
Kama kusudi la kitu halijulikani, kupuuzia kutatokea.
Abuse, kushindwa kukitumia vizuri. Kwa hiyo kusudi la kitu kama halijulikani, hicho kitu hakiwezi kutumika vizuri. Nina simu yangu mkononi. Tunajua matumizi ya simu. Wakati mimi naweza nikaitumia kufanya kitu fulani, kuna mtu kwa naweza nikapiga, nikaongea, nikaombea watu, nikafanyaje. Kuna watu wanatumia simu hiyo hiyo kuua wenzao. Sisi tunaelewana? Sisi tunaelewana? Ni kwa sababu gani? Simu hiyo hiyo ambayo inaokoa maisha ya mtu, simu hiyo hiyo inafanya mtu afe. Haleluya. Tutaelewana. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kazi za nani? Mungu ni nani? Chanzo cha kila kitu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anaondoa macho ya wanafunzi wake kutoka kwenye tatizo na kumwangalia nani? Haleluya. Ndicho Yesu anafanya jioni ya leo. Anataka macho yako uyatoe kwenye tatizo, umsikilize, umwangalie nani? Tutaelewana. Lakini ukibaki kwenye tatizo hatuwezi kuelewana. Haleluya. Mstari wa 4, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Alipokwisha, mstari wa 6, alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu. Haleluya. Kwa hiyo ukiendelea hapo chini, baada ya yule kipofu kwenda kunawa kwenye birika, alifanyaje? Aliweza kuona tena. Haleluya. Na mimi nampenda sana huyu kipofu kwa sababu Baada ya kuambiwa, kupewa maelekezo, alifuata maelekezo. Tunaelewana? Kwa hiyo tunaona kwamba kuna swala la kusikia, kuamini, kufuata maelekezo. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwenye kanuni hizo tatu ambazo nimesema za kupokea chochote kwenye ufalme wa Mungu, ya kwanza ni kufanyaje? Haleluya. Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Haleluya. Na sio kusikia mziki, sio kusikia nini, sio kusikia chochote. Kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nazungumza naye. Yeye anafanya kazi fulani, naweza kuitaja. Na alikuwa akifanya vizuri kwenye biashara ile. Lakini siku moja alikutana na ndugu, si wa baba, si wa babu, sijui, ndugu yake. Kwa hiyo wakati wanazungumza, alikaa naye wakazungumza siku ya kwanza, akarudi siku ya pili wakazungumza, siku ya tatu wakapendana, wakawa wanazungumza. Yule jamaa akamwambia, najua huyu jamaa yeye anafanya biashara kidogo, ana vishekeli. Huyu afanye biashara, yuko kijijini, ametoka shamba amekuja. Sasa akaanza kuwa wanapiga story. Wakati wa kuzungumza, yule jamaa akaanza kumshauri, akamwambia, unajua hii biashara yako ingekuwa kubwa sana. Unajua na babu alikuwa hivi. Jamaa akamsikiliza, na babu alikuwa hivi. Sema hey, lakini kuna namna babu alifanya. Tukifanya na sisi miaka miwili ni mingi. Kwa hiyo rafiki yangu naye akamsikiliza, wakati yeye ameokoka, huyo ndugu yake hajaokoka, lakini akamsikiliza. Wakazidi kuongea. Akaja akanifuata siku moja akaniambia, bana, nimeambiwa kitu fulani na fulani na fulani, nikifanya kwenye biashara yangu si sikiliza. Nikamwambia, umeliombea hilo swala? Kwa sababu ni swala moja kusikia jambo, ni swala moja kwenda kufanya bila kuwa na uhakika kutoka wapi? Kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo akatoka pale akaendelea kumsikiliza kwa muda. Haikuwa siku moja, ilipita miezi mitatu, rafiki yangu akaanza kufanya kile kitu ambacho alielekezwa. Sio uchawi, msishtuke. Akaanza kufanya kile kitu ambacho ameelekezwa kwenye serikali. Kuna namna unaweza ukafanya ukawa haulipi kodi inayotakikana. Kwa hiyo na rafiki yangu akawa amemsikiliza, kwa hiyo akawa anafanya, ikafanya kazi kwa muda fulani, rafiki yangu akakua. Ila ikupita muda, kila kitu alichokuwa nacho ikafanyaje? Kikapotea. Lakini siku moja wakati tunazungumza hapo, amesharudi kanisani, anajaribu kutaka kurudisha kila kitu, anatamani kuwa na kila kitu. Kwa hiyo watu tunazungumza, nikamwambia kosa sio kufanya kile ulichokifanya, kosa ni kumsikiliza ulimsikiliza. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata sisi jioni ya leo tunao uwezo wa kubadilisha hatima ya maisha yetu, hata kama una miaka 60, kwa kusikiliza unaweza ukabadilisha hatima yote ya maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo kile unachosikia ni cha muhimu sana. Amen. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Haleluya. Moyo. Na moyo, namna ya kufika kwenye moyo lazima usikie. Haleluya. Watu wengi unaona maisha wanayoishi na vitu walivyonavyo ni kwa sababu walisikia kutoka kwa mtu fulani, wakaamini kile kitu na wakamalizia na wao kwa kusema. Haleluya. Kuna kusikia na kusema. Sawa. Kwa hiyo baada ya muda rafiki yangu maisha yake akarudi chini, hawezi kunyanyuka tena, na anajua kwamba amekosea. Akawa anafunga, anatubu, anahangaika. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu siku moja wakati tunazungumza tulirudi kwenye chanzo, na nikamwambia unaweza ukaamua kubaki kwenye mtumbwi au tukaamua kutoka kwenye mtumbwi tukatembea juu ya maji. Haleluya.
Huko huko ambako unaona hali sio shwari, huko huko ambako unaona kila kitu kimeharibika, unaweza ukaamua sasa hivi, sasa hivi ukabadilisha maisha yako leo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kurudi nyuma. Hatua ya kwanza kurudi nyuma, tunatubu. Akatubu, kaanza upya, akaanza biashara upya, kidogo kidogo akakua. Haleluya. Point yangu ni nini? Kila alichokisikia, information, kila ile taarifa aliyoipokea ndiyo ilibadilisha hatima ya maisha yake. Alipokuja kupokea taarifa nyingine, hatima ya maisha yake ikafanyaje? Ikabadilika. Kwa hiyo na jioni ya leo kuna taarifa njema kutoka kwa mfalme. Haleluya. Kanuni ya pili. Tumeona kusikia. Kanuni ya pili, kuzungumza. Kuzungumza. Marko sura ya 5:36. Kuzungumza 36. Marko 5:36. Kulikuwa kuna akida mmoja ambaye alikuwa na binti yake alikuwa ni mgonjwa. Binti yake alipokuwa mgonjwa akamfuata Yesu, akamwambia Yesu, naye binti yangu ni mdhaifu, naomba uende umponye. Lakini Yesu alipokuwa njiani, wakati anatembea, kwa sababu Yesu alikuwa anasongwa sana na makutano, watu wengi walikuwa wanamfuata Yesu wakitaka kupona, wakitaka kufanya nini. Wao walikuwa hata akitaka kwenda sehemu fulani ilikuwa inamgharimu muda mwingi sana. Sio kwa sababu hiyo sehemu ni mbali, lakini ilikuwa inamgharimu muda mwingi sana kwa sababu ya watu walivyokuwa wanafanya nini? Wanamsonga. Kwa hiyo wakati alipokuwa anaenda kwa yule bwana kwa ajili ya kumponya binti yake, alikutana na mwanamke mwingine njiani. Haleluya. Yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu, akashika pindo la Yesu akapona. Yesu akasimamisha mkutano mzima, akasema kuna mtu amenigusa. Walikuwa watu wengi sana, lakini Yesu akasema kuna mtu amenigusa kwa sababu nimesikia nguvu imenitoka. Kwa hiyo Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Wakasema, mwalimu, watu wako wengi hapa, unaguswa na watu wengi, inakuwaje unasema kwamba kuna mtu amekugusa? Haleluya. Yesu akampata. Uzuri mwanamke alikuwa mwaminifu, akasimama akamwambia, ni mimi nilikuwa na shida ya kutokwa na damu kwa muda miaka 12, lakini niliamini na nikasema kwamba nikigusa upindo wa vazi lako nitafanyaje? Nitaponywa. Kwa nini alisema upindo? Kwa sababu ilikuwa kuna sheria ya Torati kwamba mtu ambaye anatokwa na damu ni nini? Ni najis, hatakiwi kuchangamana na nini? Na watu wengine. Na alikuwa akigusa mavazi yako unaenda kunawa kwenye ziwani huko baharini, hautakiwi yani akigusa yani amekuchafua kabisa. Haleluya. Kwa hiyo alienda kugusa upindo wa vazi la Yesu kwa sababu ili asimchafue Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo alienda akalishika pindo la Bwana la Yesu na akapona pale pale. Kwa hiyo Yesu akasimamisha makutano akasema kuna mtu amenigusa. Petro anamwambia Yesu, wote tunakushika. Si Yesu, yule mwanamke akajitokeza akasema, mwalimu, nilikuwa na shida hii na shida hii, lakini baada ya kugusa upindo wa vazi lako nikapona. Kwa hiyo huo ni muda unazidi kwenda. Wakati Yesu alikuwa njiani anaelekea kwa nani? Binti Yairo. Haleluya. Kwa hiyo wakati Yesu amemaliza kuongea na yule mwanamke na wakati anataka kuendelea mbele kidogo, wakaja watu kutoka kwenye nyumba ya nani? Ya Yairo. Wakamwambia, wewe usimsumbue mwalimu. Wewe acha, usimsumbue mwalimu kwa sababu binti yako ameshakufa. Haleluya. Wameisha mpa utambulisho fulani. Tusisahau tunakotoka. Haleluya. Wanakuja wanamwambia, wewe usimsumbue mwalimu, binti yako ameshafanyaje? Ameshakufa. Kwa hiyo yani wewe hapa ilibidi utoke uende uanze kuandaa taratibu zote za mazishi. Haleluya. Lakini naipenda Biblia kwa sababu tuangalie mstari wa 36. Tuanzie mstari wa 35. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Mstari wa 36. Lakini Yesu aliposikia, Yesu alipofanya nini? Yesu alipofanya nini? Mwambie jirani yako, Yesu aliposikia kuna mwanamke wa Bunju ni mgonjwa.
Geuka mwambie jirani yako, Yesu aliposikia kuna mwanaume wa Bunju ni mgonjwa, Yesu aliposikia hiyo changamoto kwenye familia yako, alifanya nini? Akamwambia, alifanya nini? Alisema. Haleluya. Kanuni ya kwanza ni kusikia, kanuni ya pili ni kufanyaje? Kusema. Kwa hiyo Yesu hakukaa kimya kutokana na ule utambulisho ambao amesikia kuna mtu anamletea yule bwana. Haleluya. Akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini. Neno usiogope, kwa watu ambao wanafahamu, neno usiogope kwenye Biblia limesemwa zaidi ya mara 365. Tuna siku ngapi kwenye mwaka? Kwa maana yake nini? Kila siku unapoamka tu asubuhi unakutana na message, unakutana na nini, mtoto ni mgonjwa, si nini, kazini wanasema nini. Unapoamka tu unataka kuchanganyikiwa, Mungu anakuambia usiogope, amini tu. Haleluya. Umekata tamaa, umeomba, umeomba miaka nenda miaka rudi, unaona hii na yenyewe haifanyi kazi. Umejaribu kwa waganga imeshindikana, umejaribu kila sehemu imeshindikana, unaona kama kila kitu hakiendi. Lakini jioni ya leo Yesu anasemaje? Mstari wa 37. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia, watu wakilia. Yaani watu wameshafika tayari. Wakimwona yule Yairo ndo wanazidi kulia. Sio kuna wale watu wanalia msibani mpaka wanalala. Ukija kuuliza hata yeye hahusiki kwenye msiba. Nikuta na uchungu. Haleluya. Yesu akaingia ndani, akawatoa watu wote nje, akabaki yeye pamoja na Haleluya. Akufanya mambo mengi sana Yesu. Hakukuwa na sarakasi nyingi sana. Akumwaga maji, akufanyaje si nini, sio akuzungusha viti, hapana. Alifanya kile kitu ambacho tunakwenda kukifanya jioni ya leo. Mstari wa 41. Akamshika mkono kijana. Yule kijana alikuwa na miaka 12. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi. Tafsiri yake, msichana na kuambia inuka. Haleluya. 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 Naomba tusome kwa pamoja mstari wa 41. Tatu, twende. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi. Tafsiri yake, msichana nakwambia inuka. Haleluya. Haleluya. Hii sio mara ya kwanza Yesu anafanya kitu kama hiki. Nakumbuka ukiendelea kwenye Yohana, kule kwenye Yohana inaonyesha rafiki yake Yesu alifariki. Rafiki yake Yesu alikuwa anaitwa nani? Lazaro. Lazaro, kabla hata Yesu hajapewa taarifa za kwamba Lazaro amefariki, alikuwa mlimani, akawaambia wanafunzi wake, akawaambia inatupasa turudi kwa sababu Lazaro amelala. Yesu hakusema amekufa. Unasikia? Yesu alisemaje? Biblia inasema wanafunzi hawakuelewa. Unaona? Yesu ikabidi awaambie sasa black and white kwamba bana, Lazaro amekufa. Lakini tufanyeje? Tushuke twende. Yesu alipofika pale, mtu wa kwanza kumlaki alikuwa nani? Martha. Martha analia, anasema ungekuwa hapa Lazaro asingefanya nini? Yesu alimwambia nini? Amini tu utauona. Haleluya. Kila sehemu ambako Yesu alikuwa anaenda, tofauti yake Yesu na sisi ilikuwa ni namna anavyoona mambo na namna anavyozungumza katikati ya tatizo. Haleluya. Haleluya. Changamoto iliyopo, shetani unajua watu wa Mungu tuelewe, tulipewa mamlaka ya kutawala dunia yote. Haleluya. Yote. Mwanzo 1 26. Haleluya. Kutawala kila kitu, kila kitu. Hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na nini. Mungu alituumba, dunia ilikuwa nzuri sana. Akampa nani? Adam na Eva. Adam na Eva wakadanganywa na nani? Amjua alidanganywa na nani? Shetani. Haleluya. Akawadanganya. Kwani aliwadanganya kwa nini? Jirani yako kama analala mwambie shetani aliwadanganya Adam na Eva kwa nini? Haleluya. Naomba jibu. Shetani aliwadanganya Adam na Eva. Tumesikia haya mambo hata huko kwenye dini tunasikiaga. Shetani aliwadanganya Adam na Eva. Aliwadanganya vipi? Aliwaambia nini? Shetani alitengeneza kitu? Alishusha moto? Alitokea na makucha nini nini akawatisha? Alifanya nini? Aliwaambia nini? Unajua shetani alichokifanya, alirudi kuchezea utambulisho wao. Ndicho anachokifanya kwenye, yani tunamjua, tunajua njia zake toka zamani. Hajawahi kubadilika, yuko vile vile, njia zake ni zile zile. Shetani alichezea utambulisho wao, alisema ati mkila matunda ya mti huu takufa. Walisema nini? Adam na Eva walijibuje? Adam hakuwepo, asante sana. Eva alijibu nini? Hakika tutakufa. Haleluya. Na shetani akageuka akasema hakika hamtakufa. Na akaenda mbali zaidi akawaambia mtakuwa kama nani? Kwani Mungu alivyowaumba Adamu na Eva aliwaumba kama nani? Mwanzo 1, tusome hapo. Tukielewa hapa utajua kwamba kila kitu ambacho unakiona ni tatizo sio cha kwako. Yaani unahangaika na kitu sio cha kwako. Haleluya. Mwanzo 1:26, ukifika sema amina kwa nguvu. Bado sijasikia washindi.
Amen.
Mwanzo 1:26, sema amina. Haleluya. Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Jamani, watu tumefika hata hawana Biblia. Mwanzo 1, naomba tusome wote. 3, twende. Mungu akasema na tumfanye mtu.
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Haya, subiri, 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 subiri. Kwa hiyo ukisoma hivi unaweza usielewe. Sasa kwenye mtu ondoa mtu, weka jina lako ili uelewe. Haleluya. Nataka uelewe wewe ni nani, utambulisho wako ni upi, na hapo uje uniambie baada ya kumaliza hapa hizi dakika 10 zinazokuja, uniambie huyu aliyepo sasa hivi ndo wewe au kuna namna shetani ameshakuchezea. Haleluya. 1:26, tusome wote kwa pamoja. Mungu akasema na tumfanye Arnold
Na wanyama.
kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo sisi tumefanywa kwa mfano wa nani? Sasa shetani alikuwa anamwambia nini wakina Adam? Alikuwa anamwambia nini Eva? Aliwaambia mtakuwa kama. Sasa wakati Mungu ameshasema ametufanya kwa nini? Sasa shetani anatuambia nini tena? Mungu ameshasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumeponywa. Kwa nini tunaumwa tena? Tuulizane, mgeukie jirani. Biblia inasema yeye alifanyika maskini. Hapo wapendwa wataki kuongea hapo, ukizungumzia sherehe, shekeli. Biblia inasemaje? Yeye alifanyika maskini. Sasa kwa nini tuko hivi? Haleluya. Haleluya.
Lakini haikuishia hapo. Baada ya mwanadamu kuasi, alipoteza vitu vingi sana, mamlaka na kila kitu, magonjwa yakaingia, mauti ikaingia, mpaka yani mtoto wa kwanza tu na wa pili wa Adam na Eva waliuana. Unaona? Kaini akafanyaje? Alimuua Abel. Unaona? Yani ile dhambi ilivyoingia, uharibifu ukafanyaje? Haleluya. Baada ya uharibifu kuingia, Mungu akaangalia, fanyeje sasa niweze kumkomboa huyu mwanadamu? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamleta nani? Haleluya. Mnalitaja hilo jina hivyo. Mungu akamleta nani? Haleluya. Alitabiriwa. Yesu ndiye, Yesu alikuwa ni mwanadamu 100% na ni Mungu 100%. Kwa hiyo Yesu ndiye mwanadamu pekee aliyetabiriwa mara nyingi. Yaani kuja kwake, atakavyoishi, atakavyozaliwa, atakavyokufa, kila kitu kilisemwa. Yaani haikubadilika hata nukta. Haleluya. Upo tabiri, unabii wa Yesu zaidi ya zile prophecy, zaidi ya prophecy 300 if I'm not mistaken. Zaidi ya walitoa unabii, yani watu wanasema, watu tofauti tofauti wanasema kwamba atakuja, atakuja. Wakina Isaya wanaangalia, wanachungulia. Sasa ni namna vile wasingeweza kuelewa kwa sababu ilikuwa ni zamani sana. Unaona, walikuwa wanasema atakuja mtu, tunaona uwezo wa kifalme huko juu ya mabega yake. Unaona, anasema kwamba atawaokoa watu kutoka kwenye dhambi zao. Unaona, Isaya tena anaenda mbali. Hem, tusome hiyo Isaya 53. Isaya 53 mstari wa 4. Haleluya. Haleluya. Wakati unasogea hapo Isaya 53:4, mwambie jirani, pokea utambulisho wako wa kweli. Wewe ni mtoto wa Bwana. Wewe ni mfalme. Uko hapa kwa ajili ya kutawala. Haleluya. Isaya 53 inasemaje mstari wa 4? Hakika ameyachukua masikitiko amejitwika huzuni lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa.
yetu, zetu,
Mstari wa 5 unasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichuburiwa kwa maovu yetu, adhabu ya ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
amani yetu
Haleluya. Haleluya. Hili ni neno la Mungu linasema, na huyu ni Isaya. Isaya wakati anazungumza maneno haya, Yesu hajazaliwa. Sisi tunaelewana? Tunaelewana wapendwa? Kama tunaelewana punga mkono. Kwa maana nyingine ni kwamba kabla haujazaliwa, Biblia inasema Mungu anamwambia Yeremia kwamba kabla haujatungwa mimba nalifanyaje? Nalikujua. Haleluya. Kwa hiyo kwa maana nyingine Isaya hapa anatuonyesha kwamba kabla ya wewe kupata utambulisho wa kwamba wewe ni mgonjwa, Mungu ameisha kuponya. Haleluya. Yaani sio kwa sababu umeomba, hapana. Unajua uponyaji tunaopokea na vitu tunavyovipokea sio kwa sababu tunaomba. Hatuko hapa kwa ajili ya kumuomba Mungu upone. Haleluya. Hatuko hapa kwa ajili ya kumuomba Mungu si milango ifunguke, si nini nini, si changamoto ziishe, si kazi. Hatuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo, kwa sababu hiyo kazi yote ilishafanyika. Haleluya. Haleluya. Sasa hapa tuko hapa kwa ajili ya kufanya nini? Muulize jirani yako, umeitikia, amesema amina. Tuko hapa kufanya nini? Haya, huyo anasema kuamini na kupokea. Mwingine? Neema, tuko hapa kufanya nini? Kwa sababu tumeshasema ombi. Haleluya. Au tumekuja kuomba? Tumekuja kuomba kanisa? Kusikia. Twende. Tumekuja kufanya nini? Kuamini na kupokea. Kwa sababu hatuombi, hatuko hapa kuomba na hatutoomba. Haleluya. Haleluya. Lakini hata hivyo neno maombi sio somo. Lakini neno maombi sio neno la kidini. Haleluya. Neno maombi ni neno la Kigiriki. Neno prayer.
Prayer ni mazungumzo. Haleluya. Yaani tunaposema maombi ni sawasawa na mimi hapa na Baba Newton. Tunaposema tunazungumza, samahani. Mazungumzo ni nini? Baina ya watu. Haleluya. Au watatu. Hata kundi la watu, lakini mazungumzo ni kupokezana. Siwezi kusema Baba Newton najua upo smart sana. Alafu najua Baba Newton na shida na 2000 naomba nisaidie 3000. Asante. Narudi wiki ijayo. Baba Newton Jumapili hiyo. Baba Newton. Baba Newton bwana, wewe ni mzuri, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba Newton wewe. Nisaidie 3000. Naumwa, nisaidie ninunue dawa. Hapo naondoka. Kabla hajasema chochote, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, unakuta wapendwa wako kanisani wanasema naomba lakini Mungu huwa anijibu. Ni kwa nini? Maombi tumesema ni mazungumzo. Kila siku unaongea, wewe unaongea nini? Baba Newton hajawahi kusema chochote. Saa nyingine Baba Newton ana majibu kabisa, anataka akujibu, anataka kusema sasa unasikia Arnold, hiyo hela nimempa mama. Oh, yani wewe umeishafika nyumbani. Yaani Haleluya. Asante Baba Newton. Haleluya. Yaani ufalme wa Mungu usitegemee kwamba ni mabomu, si nini nini, si farasi moto. Hapana, ni hayo mambo madogo madogo. Unaona? Ndio maana ufalme wa Mungu inabidi tuupokee kama watoto wadogo. Ukitaka kuweka ujuzi, si maarifa, ustadi, ndio maana unakuta watu kanisani, mtu anaomba, anatoka jasho, rapobobo, shekekeke, ya mama. Tutoke hapo nje. Sikia anachokizungumza. Yaani, sema tu mama anaupiga mwingi. Tumekabwa, chumi ni tight, lakini alikuwa anakata ndimi. Sisi tunaelewa mafuta yako juu. Haleluya. Haleluya. Lakini kwa Yesu haikuwa hivyo. Biblia inasema Yesu alikuwa anatumia muda mwingi sana mlimani. Haleluya. Si inabidi tujifunze kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Alikuwa anatumia muda mwingi mlimani. Kwa hiyo unafikiri alipokuwa mlimani alikuwa rapopopo, Mungu Baba, ni elelelele. Hapana. Hapana. Ndio maana Yesu wanafunzi walimuuliza Yesu, tufanyeje? Akawaambia, msiwe kama wapagani. Haleluya. Msiwe kama watu wa dini. Watu wa dini wanataka waombe wamesimama sehemu inayoonekana, yani akija, yani mjue kwamba ameingia sasa, yani mpako mafuta. Yesu anasema sio. Hayo tu ni mambo ya mwili, ni mambo ya mwili, hayana matunda yoyote kwenye maisha yako. Haleluya. Ukiangalia sasa hivi watu wengi hiyo ndio kitu wanachofanya. Mtu kuna namna anajiweka, yani ni mtume, si ni nabii, si ni mchungaji. Watu wanalala chini anapoingia. Hivyo vitu vyote Yesu anasema hamna, hamna, hamna. Hamna kitu. Hamna kitu. Kanuni ni zile zile. Kama nilivyofanya mimi, nataka mfanye na nyinyi. Mkifanya nyinyi matokeo mnayaona. Si mmejaribu kuomba kama watu walivyokuwa wanaomba? Nyie si mmeomba miaka 20 mlikuwa makanisani, mmeomba kwa muda mrefu, mmejibiwa hadi leo mko hapa. Ni kwa sababu sasa wanasema mpokei kwa sababu hamjui. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema kuhusiana na utambulisho wako kanisa, elewa wewe ni nani. Yaani sio kitu cha kwamba mpaka ukae kanisani miaka 5 ndio uanze kuelewa. Hapana. Ni swala la kusikia, kuamini na kuanza kufanyaje? Kusema. Haleluya. Watu wengi unafikiri kwa nini maisha yao yako hivi? Jumapili nilikuwa nawatolea mfano watu ibada ya asubuhi. Watu wengi, mimi nafahamu marafiki zangu wengi. Natolea mfano marafiki zangu kwa sababu mimi marafiki zenu siwajui. Marafiki zangu wengi wanafanya kazi, tunapata mshahara sawa, wote ni vijana yani, lakini ukiangalia maisha, mtu anaingiza hela, anaingiza hela nyingi sana, yote inaishia hospitali. Yote. Biblia inasema karama za Bwana hazina majuto. Mungu hakupi hela uipeleke hospitali. Haleluya. Yaani Mungu hakupi hela si uanze kuhangaika kutatua matatizo, si kufanya, hapana. Hayo yote yamekuja kwa sababu wanadamu kuna namna tumepoteza utambulisho wetu. Ndicho tunachokifanya leo, tunakurudisha nyuma, ujue wewe ni nani, ujue Mungu ni nani, amekuja kufanya nini kwako na amefanya nini kwenye maisha yako. Kwa sababu hata ugonjwa ambao samahani. Wangapi ambao Ni wagonjwa, usione aibu, sio mtego. Wangapi ambao ni wagonjwa? Kwa sababu tutaenda kutamka uzima kwenye maisha yako. Kama ni mgonjwa usione aibu, nyosha mkono. Karibu, usione aibu. Haleluya. Watu ni wagonjwa. Mfano hapo, wewe ni mgonjwa sio kwa sababu Mungu hajafanya, hapana. Ulikuwa hujasikia taarifa sahihi, ndio umeisikia leo. Na sisi hapa hatuji kukwambia umuombe Mungu akuponye, kwa sababu kwenye Isaya Biblia inatuambia Mungu amekuponya miaka 2000. Sasa tunapokuja kuomba tunaomba nini? Hamna kitu tunachokuja kuomba, hapana. Tunakuja kukukumbusha wewe ni nani. Utakapojua wewe ni nani, utamwamini huyu Mungu na utaanza kusema kile anachokisema kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa sababu hiyo ndio imani. Haleluya. Imani baada ya kusikia unaamini. Unaona, baada ya kuamini unaanza kukifanyia kazi kile unachokiamini. Na njia ya kwanza ya kufanyia kitu kazi ni kuzungumza. Haleluya. Watu wengi maisha ambayo wanaishi nayo leo ni kwa sababu kuna watu ambao wamesema hayo maneno kwenye maisha yao. Haleluya. Au wao wenyewe wamesema kwenye maisha yao. Kuna siku unaweza ukaamka unasikia mgongo umekaza. Bwana mchichaga mama. Kazi nayoifanya saa nyingine unaweza ukatoka. Kalala ukaamka asubuhi unasikia, ukataka na wewe kujichanganya uanze kusema ni mgongo huu. Lakini unakumbuka wewe ni nani. Unapokumbuka wewe ni nani, unakataa. Nasema mimi ni mzima. Kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Kwa hiyo mimi na marafiki zangu tumeanza kazi wakati ule ule. Leo hii wako hospitali wanaumwa migongo. Mimi na huwa silali, na kesha kazini, nafanyaje, naamka. Wenzangu wanalia ni magonjwa, wanalia sijui nini na nini, lakini mimi niko salama kwa sababu ya vile ninavyozungumza, sio kile ninachokiamini tu, kwa sababu watu wengi wameishia kwenye kuamini lakini hawafanyi kile wanachokiamini. Haleluya. Daji, samahani, nitolee mfano. Daji mnamfahamu. Siku moja alinifuata akaniambia, Arnold, hii ni nini hii? Ni kidole gani? Akaniambia, hii ni nini? Kidole chake kilikuwa kimevimba. Hii ni nini? Hii ni nini? Nikamwambia sijui. Akasema huu ni mdudu huwa anaingia kwenye nini? Kwenye kidole, kidole kinavimba sijui. Kana nielezea. Tena aliniambia kuna mtu amemwelekeza sijui dawa sijui. Lakini mimi sijui nilikuwa nakula nikataka tu nipotezee. Lakini ukimwacha hivi utakuja kusikia Daji hana kidole. He, unakuja kujiuliza. Nikamwambia kwani wewe Daji wewe nani? Sasa hapo inabidi uwe mkali. Haleluya. Nikamwambia wewe ni nani? Huu mwili ni wa nani? Shida ni kwamba unafikiri huu mwili ni wako. Changamoto inaanzia hapo. Ndio maana unataka kutatua kila kitu, unataka uende hospitali, unataka ufanye nini, unataka utafute dawa, unataka uchunguze ujue ugonjwa ni ugonjwa gani, kwa sababu unafikiri huu mwili ni wako, lakini Biblia inasema hapana. Mwili ni hekalu la Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata kama Mungu anakuponya, sio kwamba anakuponya kwa ajili yako, hapana. Ana matumizi na hilo hekalu. Ndio maana inamuumiza sana kuona wewe unaendelea kuishi hayo maisha. Yaani wewe unapoona kwamba inakuumiza kuumia, yaani unapoumwa, Mungu inamuuma mara 200. Kwa sababu kwanza ameshakuponya, pili ule mwili ni wake. Yaani huo mwili unaong'ang'ania ni wako, ni wa kwake. Kwa Daji baada ya kuniambia, nikamwambia Daji, wewe ni nani? Mimi ni mtoto wa mfalme. Yaani sasa unaongea nini? Ni kweli unaamini kwamba wewe ni mtoto wa mfalme na unachozungumza tofauti? Na hapo ndo shida, shetani ameweza hapo. Haikuwa tu kwa Daji, haikuwa tu kwa Adam na Eva, alifanya hiyo hata kwa Yesu. Yesu kabla ya kuhubiri sehemu yoyote alianza akafunga siku 40, akaenda wapi? Mlimani. Kufanyaje? Kujaribiwa. Haleluya. Haleluya. Alienda kujaribiwa. Shetani akamjaribu. Mchezo ule ule, anaanza na utambulisho kabla haja kufanya chochote. Anataka kwanza akupe utambulisho fulani. Akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Jamani, si tunaelewa hapo? Mnaona mchezo wa shetani ni ule ule, kizazi na kizazi na kizazi, hajawahi kubadilika. Akili yake ni ndogo. Haleluya. Anachezea pale pale. Akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, Badili jiwe hili liwe mkate. Na Yesu anajua kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Yaani Yesu anajua. Yaani pale angeweza kusema mimi ni mwana wa Mungu. Yaani angeweza kwani kulikuwa kuna dhambi ya Yesu kubadilisha jiwe mkate? Kwa kuna dhambi? Kwani kuna dhambi wewe kwenda hospitali? Kuna dhambi? Lakini ule ni utambulisho. The moment ukikubali kufanya kile shetani ambacho anakuambia, umekubali utambulisho aliokupa. Haleluya. Kwa hiyo maisha yanaanzia hapo. Yaani maisha yanaanzia hapa kwenye kichwa. Shetani anakuimbia, anakuimbia, anasema, aisee, kuwa makini. Unaona hiyo ni sukari hiyo. Hiyo ni sukari hiyo. Unaona? Ona miguu inapovimba hiyo, sukari hiyo. Lakini kuna yule daktari yule ukiwahi, yaani sasa hivi ukiwahi, hii sukari wakiwahi haina madhara. Na watu wanafikiri ni hekima. Anaamkia, halo, yani hii ni sukari. Hii ni sukari, yani sasa zile dawa. Shetani anasema muweza huyu, hana jambo. Kwa hiyo sisi tunakuja hapa, kemea pepo, kemea pepo, kemea pepo, tunaswitch, tunavua makoti, tunafanyaje? Kumbe mtu wewe ushasema, yani wewe ushasema kwamba mimi nina sukari. Kwa hiyo sisi tunakemea, tunakemea, haya, sukari kwa jina la Yesu. Pepe, pepe. Na yeye ni tu jalamba mimi. Shamaliza, huyu ashakubali kwamba ana sukari. Ndio maana kitu chochote hakiwezi kutokea kwenye maisha yako mpaka useme. Haleluya. Kati namalizia. Maneno unayozungumza ni ya muhimu sana. Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba wanamwamini Mungu, lakini wanachozungumza ni tofauti. Na kiukweli watu wengi wanamwamini Mungu. Ndio maana mko hapa jioni ya leo. Unaona? Ni kwa sababu mnafanyaje? Mnamwamini Mungu, lakini kile mnachozungumza ni tofauti. Na Biblia mimi inaniambia imani bila matendo imekufa. Matendo ni yapi? Kwanza unazungumza kile unachokiamini. Si unawekewa mkono unasema amen. Usisubirie sijui kitu kingine, si unaangalia jirani yako kama ameamka. Hapana. Mtu akishasema amen, nyanyuka wewe nenda. Usisubirie sijui story, sijui nini hapa hapa, ngoja ukimaliza kuombewa tukumwagia na maji sijui na nini. Hamna kitu kama hicho. Amen. Unachukua hatua. Baada ya kuwekewa mkono, unaamini, unasema kile kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Unasema hapana, mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Haina haja sisi kukuwekea mikono. Ni kweli Biblia inasema kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Lakini hata wewe una uwezo wa kusema afya kwenye maisha yako jioni ya leo. Amen. Amen. Kwa sababu kile utakachokiongea mara kwa mara, mara kwa mara, ndivyo utakavyokuwa. Haleluya. Haleluya. Fuatilia watu wote. Hata marais, mimi namkumbuka Rais Magufuli alikuwa anasema kwamba hata yeye alipokuwa mdogo alikuwa anasema siku moja nitakuwa rais. Fikiria. Akiwa mdogo alikuwa anasema, akiwa mdogo alikuwa anasema. Haleluya. Watu wengi ambao leo hii unaona wanapitia changamoto fulani sio na nini, ni kwa sababu kuna namna moja au nyingine walisema. Hata wewe kwenye maisha yako chunguza, chunguza, fikiria sasa hivi, rudisha fikra zako nyuma. Kuna maneno ulizungumza na wewe unajua kwamba bana, nilikuwa nasema kweli haya mambo. Huu ugonjwa uko kwenye familia yetu. Huu ni ugonjwa wa ukoo. Hayo maneno baada ya kuyazungumza kwa muda na kwa muda yamekuja kufanyika kweli kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema mauti na uzima. Na haleluya. Naomba usimame kwa miguu yako. Amua leo kwamba unapona. Yaani ni maamuzi. Kama ambavyo umeweza kuamua kwamba leo naenda kanisani, unaamua kwamba leo napona. Haleluya. Unaweza ukaamua kurudi nyumbani ukiwa ni mgonjwa. Tunaelewana? Tunaelewana? Au kupokea uponyaji wako ukarudi nyumbani ni mzima. Nimesema wote tusimame. Kaka simama. Ya, simama. Hiyo ni hatua mojawapo ya imani. Haleluya. Ehe.
Na usifikirie nini, yaani usiangalie kile unachopitia, usiangalie mwili wako, usiangalie chochote. Wewe kama ikiwezekana fumba macho, kwa sababu saa nyingine watu wanashindwa kupokea kwa sababu ya jirani. Labda kuna mtu amekuja naye sijui nini na nini, anaona kwamba labda sio utaratibu wa kanisa hili, sio kufanya. Wewe usimwangalie mtu yote, fumba macho, kwa sababu wewe ndio unajua shida unayopitia zaidi ya mtu yeyote. Mungu na wewe ndio anajua kwamba nini unapitia kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo chukia hali ulionayo na piga hatua ya imani, sogea mbele. Kama unajisikia ni mdhaifu, sogea tu mbele, sogea mbele. Oh, imela. Mchungaji, tuwasaidie wasogee mbele. Imela. Oh kaka, oyekelu. Asante, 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 asante. Mfalme wangu. Oh, asante, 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 asante kwa yote uliyotenda. Asante, asante, Mfalme wangu.
Ulioachilia ndani yangu. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kupigwa kwako. Mimi nimepokea uzima, mimi nimepokea uzima. Mimi si mgonjwa tena, bali mimi ni mzima. Mimi si mgonjwa tena, bali ni mzima. Nitasimulia matendo yako, nitasimulia ukuu wako, nitashangilia sifa zako. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uzima tele, kwa ajili ya afya tele, kwa ajili ya nguvu